Hasadi ilivyokuwa ilivyoanza na madhara yake katika jamii. Tulikuta hasadi ni magonjwa makubwa miongoni mwa magonjwa ya nafsi. Tuliona mtu wa kwanza kuwa na hasadi tulimwona ni Ibilisi. Alikataa wilaya ambayo Mwenyezi Mungu anataka kuiweka katika ulimwengu. Akakataa, akatoa lugha za kibaguzi kwamba yeye ni bora kuliko Nabii Adam kwa sababu huyu kaumbwa kwa udongo na yeye kaumbwa kwa moto. Hapo tukapata chanzo cha watu kubaguana kilianzwa na Ibilisi. Na mbaguzi yoyote wa rangi au mbaguzi wa kabila au atakayeleta udini ukapitukia mpaka kwa ubaguzi, atakuwa mwenzake ndio huyu aliyeweza kukataa amri ya Mwenyezi Mungu mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukaja tukaangalia jinsi gani wanadamu leo wamekuwa wanauana wenyewe kwa wenyewe, wakati vitabu vitakatifu vyote vinakataza kuuana, kudhulumiana, kuporana mali na kadhalika na kumwagana damu. Lakini kwa nini leo imekuwa ndio mtindo na mfumo wa dunia unaoenda leo? Tukakuta ya kwamba Kabila alimuua ndugu yake, kaka yake Habila. Hawa ni watoto wa Nabii Adam. Sasa chanzo cha hapo cha kumwaga damu kilianzwa na hawa wawili. Tukaendelea na hasadi, tukakuta watoto wa Nabii Yakubu walimtupa kwenye kisima Nabii Yusuf alayhi salam kwa hasadi kwamba tu yeye na ndugu yake Binamini wanapendwa na baba yao. Kisha tukaenda tukamnukuu Profesa Abbas Mahmud Al-Aqadi kwenye kitabu chake Abu Shuhada, namna ya wale tulaka walivyosilimu. Tulaka, ninapozungumzia tulaka ni wale watu wa mwisho kusilimu miongoni mwa Makureishi na wakaachwa huru, ambaye ni Abu Sufyan bin Harb na mwanawe Muawiya bin Abi Sufyan bin Harb. Tukaona jinsi gani Abu Sufyan alivyokuwa na hasad kiasi ambacho anashindwa kupiga shahada ile ya ashhadu anna Muhammad rasulullah, na asifiche hisia zake za uadui na hasadi, akasema wazi wazi kwamba hili mimi ndani ya nafsi yangu mna kitu kinanizuia.